Yes.
Kaka anasema kwamba haipendezi kila kitu na katika mfumo wa bifu. Yes bwana, moja kati ya kitu ambacho mjomba aamini kwamba kaka wa Harmonize tumalizie ni swala la P Diddy limetawala sana Tanzania hapa, na mtu mmoja kutokea Nigeria, msanii kutoka Nigeria akihusishwa pia, lakini pia msanii kutoka Tanzania Diamond Platnumz akihusishwa pia. Lakini pia swali langu ni kwamba masuala ya P Diddy nadhani umeyasikia.
Ya, nimesikia. Hakuna siyosikia. Haya. Jambo moja naweza nikaongea na Watanzania au pia naweza nikachia comment yangu. Unajua mambo haya ya upididi pididi, makao makuu yake hamna siofahamu ni kwa wazungu, yani Marekani au Ulaya. Umeelewa? Kwa hiyo hili la P Diddy na Diamond kwamba hii vipi au imekaaje, mimi hata ndugu mwandishi hamna aliyothibitisha hili swala. Kwa hiyo mimi siwezi nikathibitisha kwamba kweli amepididiwa au kweli hajapididiwa. Ya, kwa hiyo siri ya mtu anaijua mwenyewe. Kwa mimi siwezi nikacomment kwamba ni yes, kwamba hichi kitu kipo au no. Kwa hiyo kwamba siri ya mtu anabaki nayo mwenyewe, kwa sababu hata hivyo kwamba muhusika mwenyewe mpaka leo hii hakuna sehemu yoyote aliyosimama akatia comment yake au akatoa neno kwamba bana hicho kitu ni kweli au hapana. Kwa hiyo hajakanusha na wala hajakubali, imebaki kuwa ni siri yake yeye mwenyewe.
Nimeona kwamba msanii kutoka Nigeria Burna Boy akitakiwa sana kwamba, na kuna baadhi ya sauti zikitumwa sana katika mitandao ya kijamii kwamba akiwa anafanyiwa ile tukio vitu kama hivyo, na moja kati ya wasanii kutoka Tanzania na karibu sana na Burna Boy ni mdogo wako Harmonize, na watu kana wanajiuliza kwamba kama Burna Boy ipo karibu sana na Harmonize, je, mwenzetu vipi, salama upo? Sasa nikasema kwa sababu wewe kakake, naamini kwamba kuna vitu vingi sana mnazungumza na mdogo wako. Hili nalo unaliangalia vipi? Je, ukaribu wa Burna Boy na Harmonize huwezi kumwataki pia Harmonize?
Ni kweli Burna Boy na Harmonize wana ukaribu, tena ukaribu wa ukaribu sana, yani wana ukaribu vibaya mno. Lakini ikumbuke kwamba hizi story zenyewe ukiziangalia kwamba chanzo kikuu kwamba inahusisha kwamba yule bwana mkubwa P Diddy alikuwa na party yake kule kwake, akawalika watu maarufu na wasanii wakubwa duniani, umeelewa? Lakini katika huo mwaliko hata ukitizama kwamba Diamond nani Harmonize hayupo kabisa. Yaani nazungumza hivyo kwa sababu ndio chimbuko ya hiyo story yenyewe au chimbuko ya issue yenyewe kwamba imeanzia kwenye party. Kwa hiyo basi kwamba kwa nini kwamba namtoa Harmonize kwamba hahusiki kabisa, yaani kwamba hayumo, hakuna hata mtu mmoja aliyothibitisha au aliyozungumzia hiyo issue. Kwa hiyo kwamba ukaribu wa Burna Boy na Harmonize na hizo swala za upididi hazihusiani kabisa. Ukaribu wao mara nyingi wamekuwa wakikutana huku kwa Afrika, lakini kukutana nje ya Afrika sio mara nyingi, na kama imetokea basi sio kwenye hiyo part ya P Diddy. Kwa hiyo issue ya P Diddy na Harmonize ni vitu vili tofauti, yani hayumo kabisa katika hiyo issue. Yes.
Hayumo kabisa.
Hayumo kabisa, yani hata harufu ile chembe chembe kwamba hii harufu inaweza tukaisikia kwa mbali haipo.
Lakini kivitu vyetu hii michezo haipo bwana.
Na kiukweli ni upo hivyo kwamba huku kwetu hii michezo haipo kabisa, huku kwetu Afrika sio sana, ila kama issue kwamba kama itatokea ikawa ni kweli kwamba waliingia katika hiyo party na kilichoendelea huko inabaki kwa asili yao, basi ishie huko kwa asili yetu kuambukiza huku kwetu Afrika, kwa sababu utamaduni wa kwetu na kule kwa wenzetu wazungu ni vitu vili tofauti. Na ndio maana hata mimi leo napinga vikali mno kwamba Harmonize mdogo wangu ya issue hahusiki nayo na hayumo kabisa. Sio kwamba namtetea, hata kiukweli, hata wewe ndugu mwandishi leo hata ukifuatilia ukipekua kila katika chembe chembe za habari kuhusu hiyo issue unaona kabisa kwamba Harmonize hayupo kabisa katika hilo swala. Yes.
Niliona Lukamba pamoja na meneja yake Diamond walizungumzia sana hiyo sakata, ni kwamba walikuwa wanalazimishwa sana kwenda chumbani wakati wao wanaketi wanaangalia movie, kitu ambacho kikaa nauliza maswali mengi sana. Ukweli upo wapi? Kwa sababu unajua ukifika kwa P Diddy lazima kuna namna lazima utoke nayo. Sasa ikaa ni ngumu sana, sijui upande wao.
Kiukweli story imekuwa sintofahamu nyingi sana. Lakini mimi naweza nikasema kitu kimoja kwamba Sometimes unaweza ukatafakari, unasikiza maneno ya huyu, unasikiza maneno ya Lukamba, unasikiza maneno ya mwenyewe Diamond Platnumz, unasikiliza wapi, unaona kabisa kwamba hapa, unasikiza stori za watu wengine, unaona kabisa kwamba hapo kuna sintofahamu nyingi. Na ndio maana mimi naona ushindi pekee kwa mtu ambaye sio anaweza akasibidisha hilo swala kwamba kumwacha mwenyewe Diamond Platnumz kwamba ibaki kuwa ni siri yake. Lakini kuna kitu kingine unaambia kusoma hujui, kwa hiyo hata picha huoni. Kwa hiyo hata picha huoni, Kwa maana kwamba maelezo ya Lukamba, maelezo ya
Kusoma hujui picha gani? meneja,
maelezo ya Diamond Platnumz mwenyewe kuona kabisa, basi wewe jumlisha jumlisha. Kwa hiyo unaambiwa kama hata kusoma hujui, basi itazame hata ile picha ya maneno yao wanayozungumza.
Wewe brother, ulivyochambua chambua picha picha zote hizo ulionaje?
Mimi nimeona mpaka leo nimeona kama picha imeungua ungua hivi, lakini sina uthibitisho kabisa.
Kama imeungua ungua vipi sasa? Nionyeshe maelezo.
Unajua picha kuna active na negative, kwa hiyo ipo nusu kwa nusu.
Kwa hiyo hapo sisi tuamini vipi? Mashabiki waamini vipi kwamba ulivyounganisha picha picha zako? Maana umesema kwamba mtu angalie picha ya Lukamba, picha ya meneja, picha ya maneno ya Diamond, aunganishe pale ndio utapata jibu. Sasa nikakuuliza swali kwamba wewe kama meneja, yani kama wewe kaka wa Harmonize, nadhani kwamba una ujuzi mkubwa sana, una vitu vingi sana unafahamu kwa kuunganisha picha picha zako, kwamba umesema kwamba kuna positive and negative. Sasa tuamini sasa wewe umeona positive ama imekuja negative?
Ndio maana nikasema hivi, Kwangu mimi binafsi, bado picha halisi sijaiona kiukweli.
Kwako wewe. Kwa shabiki, kwa shabiki ndio itaonekana.
Unajua mashabiki wao wanaamua tu pap kwamba hii live hii, hiyo au hii sio live. Kwa hiyo kwa mimi binafsi bado na mimi nakuwa na maswali mengi sana najiuliza. Kwa hiyo kama siku naweza nikaiona picha kamili, basi naweza nikakwambia yes.
ukaniambia, Lakini kwa kuiangalia kwa mbali mbali sana kuna negative au positive.
Hapana, siwezi kutoa comment juu ya hilo ndugu mwandishi.
Bwana, nilikuwa naye kakake Harmonize, tumepiga story nyingi sana hasa kuhusiana na mahusiano ya mdogo wake yeye na Posh Queen kuweza kuvunjika, lakini pia tukazungumzia masuala ya mambo ambayo yanaendelea kati ya sintofahamu ya Baba Levo pamoja na Harmonize, Baba Levo kumzushia Harmonize kwamba ameweza kupata ajali na Harmonize akaweza kumpigia Diamond kuweza kuomba msamaha, lakini cha mwisho P Diddy ambayo sasa hivi bado yanazungumzwa zungumza kwa uchache sana, lakini hapo yani kitu kinazungumzwa lakini kipo. Mimi naitwa African Voice, sina ziada, nahitimisha mahojiano hayo na kakake Harmonize. Tunasema Konde Gang for Nakoa kidogo.
everybody.
Yao yao.
Yao yao.